Kwa niaba ya TNC na wizara, naomba nichukue fursa hii kuwakabidhi life jacket sample 35 kwa ajili ya kikundi cha Sababu. Sawa? Hongereni sana. Bwana wa kikundi cha Tuwe Sote kutoka Gando, naomba nikabidhi life jacket hizi sample 35 kwa ajili ya kikundi chako cha ukulima wa mwani cha Gando. Nikutakie kila la heri, naomba nikukabidhi. Asante sana.
Kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na shirika la TNC tunawakabidhi life jacket hizi zikawasaidie mnapokuwa katika shughuli zenu za mwani.
Ndio wakabidhiwa kule kwa niaba, wakabidhiwa kwa niaba.
Kwa nia moja ili kujiendeleza zaidi katika ukulima wetu wa mwani, ya vifaa hivi kuokoa maisha yetu sisi pamoja na vizazi vyetu.
Kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi pamoja na shirika la TNC tunawakabidhi life jacket hizi ziwasaidie katika shughuli zenu za mwani na kuhakikisha kwamba hampati madhara yoyote katika shughuli za mwani.
Tunashukuru wenzetu TNC kwa kushirikiana na Mwambao na wizara, hii treni tunaibadilisha kidogo kidogo, hata kama unavyoona hapo mbele kidogo kuna mchanganyiko wa wazee, lakini kuna mchanganyiko wa vijana. Manake lengo ni kuwakusanya wote waingie katika suala la ukulima mwani ili kuenda na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini na Mheshimiwa Rais wa Tanzania katika kupiga hatua kuwakomboa wananchi kiuchumi kupitia bahari au tunasema uchumi wa buluu. Kuna tatizo la ununuzi wa mwani katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa Rais hili aliliona. Baada ya kuliona, kunayo kampuni yetu ya serikali ambayo ni TASASCO, walipewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanatafuta fedha kwa ajili ya kununua mwani wote. Nikisema mwani wote, maana yake wote, sio waambiwe kuna mtu kwamba mwani fulani hautakiwi au mwani fulani hautakiwi. Mwani wowote ambao umekidhi vigezo bila kwa makampuni yote yananunua, kampuni hii ni kwa jukumu hilo kutafuta fedha, na taarifa ndio nao kwa fedha hizi zinapatikana, na muda si mrefu watakuja kununua mwani wenu wote.
Na serikali pia iko na haja ya kuona ya kwamba wananchi maisha yao imeimarika, na sisi kama TNC tuko na haja ya kuona maisha yenu imeimarika. Ile kampuni ya binafsi imepata ile bidhaa na raw material ambao wanatafuta, na nyinyi community maisha yenu imeenda.
Kama shirika la TNC litaendelea kushirikiana na ninyi kuhakikisha ya kwamba ukulima wa mwani unakuwa endelevu kwa maisha yetu na hasa kukuza ajenda ya uchumi wa bluu ambayo ndio ajenda kubwa kwa viongozi wetu na marais wetu wa nchi.
Serikali inaiahidi mafanikio mazuri yaliyokuwa ni bora zaidi kwetu sisi na kwa wao. Tumepewa boti kwamba tufanyie kazi, sio kwa tumepewa boti kwa kuwa ikae tu iharibike. Watu wamegharamika gharama iliyo kubwa zaidi kutusaidia sisi wakulima wa mwani, kwa sababu tuna kilio kikubwa sana kuhusiana na maswali hayo ya boti, ili tupate mafanikio ambayo kwa tuliyahitajia katika boti hiyo. Shirika la NCT tunaliambia hivi, lisitusahau kama lilivyokuwa halikutusahau nyuma, liendelee zaidi na zaidi kutukumbuka ili kupata mafanikio mengine baadaye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.